Wafanyabiashara wadogo wakiwemo wauzaji wa mbogamboga katika soko la Samunge mkoani Arusha wamefunga barabara kwa muda wakishinikiza serikali kushughulikia kero zao. Miongoni mwa malalamiko yao ni madai ya kunyanyaswa na mgambo, kuondolewa katika eneo waliokuwa wakifanyia biashara, pamoja na miundombinu mibovu hasa ya majitaka inayohatarisha afya zao. Tukio hilo limetokea leo Ijumaa Januari 31 mwaka 2025 na kusababisha mkuu wa wilaya ya Arusha, diwani wa kata ya Kati na maofisa wa polisi kufika eneo hilo ili kuwatuliza wafanyabiashara hao.
Mimi naitwa Nembris Paulo na miaka 70 hapa nilipo. Nateseka, naenda shamba ya mtu, naenda kuchukua mzigo wa watu kwa malikauli ili nilete sokoni niuze nipate kitu ya kwenda kula. Sasa hivi wabibi tunanyanyasika, wengi wanapita mabibanda kwenda kuombaomba. Unakuta mimi nakuja naleta ndizi yangu, mamigamba wanakuja wananyanyua wanapeleka. Presha inapanda, sukari inapanda, naenda nyumbani sifai, mzigo imepelekwa. Kwa nini tunyanyasike na tuko Tanzania? Tunaomba serikali atusaidie. Tutalipa ushuru hata kama ni 1000 tutalipa, lakini tupewe nafasi ya kukaa na kuuza bila ubukuzi aina yoyote. Pale nyumbani una changamoto, unakuta una changamoto, unakuja sokoni kupoteza mawazo, unakuja kuchukua puresha na sukari. Tunaomba serikali atusaidie, atuangalie sisi wazee, hata wamama. Sasa hivi wamama wanaenda benki kukopa, wapeleke watoto shule, wanakopa, wapeleke watoto shule. Wanaume wamekaa, mtu anaenda kuleta mzigo ya mkopo, anakuja kuuza, anakuja kukamatiwa, hana uhuru kukaa sokoni. Sisi sio Tanzania. Hiyo nimemaliza mheshimiwa.
Mimi naitwa Rose Aza. Shida yetu ni hivi, kero ya kuchukuliwa ushuru na kufukuzwa, kukimbizwa. Wamama wanakimbizwa, vitu viko kule vinakaa pale ofisini vya kutosha hivi. Yule mama kwa nini asiseme kwa jamani, mnaleta hivi vitu wamama huko wametoa huko kuleta hapa kuuza ili wapate faida wakale na watoto wao? Kwa nini asitetewe mama wenzake? Alafu kingine ni kana kwamba ukishachukuliwa tu ushuru dakika hiyo hiyo tayari mgambo wako uko nyuma. Akipelekwa mzigo kwa nini asikatai? Ambaye rudishia wa mama. Na huko ndani ya soko bado tukigombana sisi na sisi, anaenda kuchukua hela. Anaenda, wengine wameshapigwa faini 50,000 hawajaingiza hata 10 hapo. Wengine wamepigwa 10,000, 20, yani hamna maalumu. Zinaenda wapi? Haya, na wale mavi pale tuna wiki, yeye yuko pale ofisini anashindwa kututetea. Kwamba kwa mkurugenzi, jamani, mavi yamezibuka bure, hebu saidieni, wala mama atapata nini? Ugonjwa. Kwani mimi nikipata ugonjwa nkifa, watoto wangu wakibaki atapata raha gani? Inatakiwa tutetee kama sisi, akiwa kama mkubwa aliyotubeba wote. Lakini hajui kazi yake, hajui kubwa, tumtaki mkuu wa soko.
Baada ya majadiliano, walikubaliana kupewa maeneo ya muda ya kufanyia biashara wakati serikali ikiendelea kutafuta suluhisho la kudumu.
Wamepata taharuki ya kusogezwa eneo ambalo walikuwa wamezuiwa awali. Lakini nilipopata taarifa hizi nikafika mapema ili kuangalia hali halisi na mazingira yenyewe ya namna ambavyo wameamuliwa kusogezwa na uwezekano wa wao kuendelea kufanya biashara katika eneo ambalo halmashauri imepanga wafanyie biashara. Nilipofika nikakuta hali ya eneo ambalo walitakiwa kukaa kufanya biashara haliridhishi kwa maana ya usafi. Na sisi Arusha tunapenda usafi na usafi ni kama utamaduni wetu. Kwa hiyo baada ya kubaini hilo, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani wa kata hii akanionyesha eneo mbadala na akaniomba litumike kwa muda. Basi tukaruhusu wananchi hawa wafanya biashara waende wakatumie eneo hilo kwa muda wa wiki moja, tukiwa mezani ili tuangalie mipango ya halmashauri juu ya eneo la kudumu.
Kwa bahati nzuri tena nikapelekwa eneo lingine lenye uwezekano kama litaboreshwa vizuri basi litafaa kwa wafanyabiashara wale ambao wamekosa eneo la kufanyia biashara.